Gani mabibi na mabwana, wasichana kwa wavulana, ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Diva the Boss Mange wa Kimambi na mme wake Abdul Shehe huyo bana. Sasa moja ya voice note ambayo ameweza kuiposti Mange Kimambi kupitia ukurasa wake huu wa Instagram umeibua maswali mengi sana, kwa sababu mambo ambayo ameyafunguka, ameelezea Diva kwenye voice note hii niweka mbali na watoto. Mambo ya ajabu sana mme wake ambayo mambo ya ajabu ambayo mme wake anayafanya. Sasa voice note yenyewe imekuwa ikizungumziwa sana. Mange Kimambi amekuja kati ya meno kuhusiana na hiki kinachoendelea kwenye ndoa hii ya Diva the Boss. Moja ya voice note ambayo na mimi nimependa nikusogezee ni moja ya voice note ambayo inazungumziwa sana katika mitandao ya kijamii baada tu ya Mange Kimambi kuivujisha. Hebu tumsikilize Diva the Boss anasema nini kuhusiana na hiki kinachoendelea katika mitandao ya kijamii.
Kufanya ushenzi mbele ya vitabu vya Mungu vya Qur'an. Abdul huyo huyo anakuwa na nguo mbili, huku anaacha nguo na sehemu nyingine anaacha nguo. Kwa hiyo huyo Mange kamtumia hasa, kaanza kumtumia toka Kinondoni, anamfira mtoto wa watu, anamtomba na kumfira na anawalazimisha, anasikia hadi vitoto vya kiume Abdul. Kuna vitu
Mambo ni mengi, mambo ni mazito. Nikisema niache iendelee, yamezungumziwa mambo mazito sana. Yaani amefunguka mambo ya ajabu, amefunguka vitu vya ajabu sana ambavyo vinamhusu mume wake. Sasa kitu ambacho kimeendelea kujadiliwa sana katika mitandao ya kijamii baada tu ya Mange Kimambi kuweza kuvujisha voice note hizi, ni jambo ambalo linawasikitisha watu wengi, ni jambo ambalo limeendelea kuwashangaza sana, kuwashangaza sana walimwengu.
na anaenda kufanya.
Kila mmoja ameendelea kusema ya kwake, kila mmoja ameendelea kuzungumza la kwake kuhusiana na hiki kinachoendelea katika mitandao ya kijamii. Je, wewe kulingana na voice note hiyo iliyosikilizwa, unamshauri nini Diva? Hapo anazungumza kuhusu mume wake. Laiti kama kusingekuwa na sheria za kimitandao tungejaribu kuiweka, kwa sababu mambo ambayo yanazungumziwa huku ni mambo mazito, ni mambo mazito sana. Lakini nitajitahidi kuvikatakata hivyo hivyo, angalau ambapo anaongea kidogo kwa ustaarabu kidogo nitakuwa na posti. Sasa huyu hapa yeye akaja akaandika maoni yake akizungumzia sakata hili, akaweka emoji za kucheka, akasema kwamba Mange hujawahi kushindwa na kitu, akaweka emoji za kunyosha, wewe ni noma, wewe ni fire, akaweka emoji za fire, uishi maisha marefu sana Mange, aishi maisha marefu marefu sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu akaja akasema kwamba Mungu anisamehe, najiunga app leo na hela ya kula kesho. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba najuta kuweka sauti kubwa usiku. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba jamani, Diva si alikwambia utakuja sikia mambo ya mume wake online, akaweka emoji za kufyonza, kiko wapi? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nilishasemaga am yangu ya moyoni. Huyu naye ameandika komenti ya ajabu kweli kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwa hiyo Diva na yeye atakuwa bata au vipi? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sijui kwa nini watu wanajifanya wana dini, wanafanya mambo ya ajabu na ushenzi wakitumia kivuli cha Ukristo na Uislamu. Hafahamu kwa nini watu wanajifanya ni watu wa dini sana wakitumia kivuli cha Ukristo na Uislamu kufanya mambo ya ajabu, kufanya vitu vya ajabu. Ni jambo ambalo linasikitisha, ni jambo ambalo liliandikwa kwenye maandiko matakatifu kuwa kizazi hiki kitakuwa kizazi kichafu kuliko Sodoma na Gomora, kitakuwa kizazi kibovu kuliko Sodoma na Gomora. Kwa mambo haya yameendelea kusadiki, Unaambiwa Mungu hawezi kujipinga. Akisema tunapita hapa lazima kipite, lazima kifanyike. Kwa ni mambo ambayo tusiyashangae sana, yalizungumziwa, ila tu tuhakikishe tunajiweka sawa, tufe, yani tuishi, tumalize mwendo wetu salama. Lakini kuna Abduli waga wako wangapi jamani? Mimi sielewi. Leo anatoa siri, kesho naye akifanywa bata mzinga anarudi kulia kwetu. Wanaume wengine ni mashoga siku hizi, mtu unamuona kajazia, kumbe sukuma tope kwa wanaume wenzie. Mwambie wanaume wengine bana, ni wanaume ambao wana mambo ya ajabu, mambo ya kijinga sana. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi. Hebu acha nitafute voice note nyingine hapa ambayo kidogo ambayo inaweza kufanyaje. Hebu hii hapa ngoja.
Abdul huyo huyo.
Hii ni ile ile. Hebu hii.
Wajabu, nilikuwa nimekwambia nanawa, nilikuwa nakula ili usongee vizuri.
Ndio.
Picha yako nimeifuta, nimeambiwa yule Mange kakupigia kwamba anataka interview.
Ndio, asante.
Ndio tabia yake. Kwa hiyo usimjibu chochote. Ehe, tuendelee. Ehe, mengine.
Na hicho
Mambo ni mengi, mambo ni mengi, mambo ni mengi sana jamani.